Mimi naitwa Yohana George Warioba.
Hapa ni wapi?
Hapa ni maeneo ya Oio. Sisi ni wafanyabiashara wa mbao. Nimepigiwa simu muda wa saa 9 ya usiku na binti yangu analia, akaniambia mama, huku nani timba linaungua. Alivyoniambia timba linaungua, nikaja hapa, akatuma teo, nikaja hapa nikakuta kuna teketea muda wa saa 9. Faili kuja hapa, ikaja gari la kwanza halina maji, likaondoka, likaja la pili, ndio wakazima, ikusaidia kitu chochote. Wakaanza kwenda kuchukua magari mengine huko. Kwa hiyo ndio hivi unavyoona kila kitu kimeteketea.
Labda umepata hasara, ulikuwa unafanya biashara gani na umepata hasara kiasi gani?
Mimi natimba hapa, nauza mbao hapa.
Umepata hasara kiasi gani?
Yaani siwezi hata kuelezea ni hasara ya shilingi ngapi. Hapa na hasara zaidi ya milioni 150 hapa unavyoona. Mbao zilizokuwa hapo chini.
Na wewe na bado umekopa na mikopo.
Mikopo ninayo. Nina mikopo. Kuna mtu anafanya biashara sasa hivi bila mikopo?
Labda chanzo cha moto labda unakifahamu.
Chanzo cha moto sijajua, ila wanasema kwamba ni hitilafu ya umeme. Si unaona hapo kulikuwa kuna mashine mbili hapo, na hapo kuna waya za umeme zilikuwa zimepita hapo. Wanadai kwamba ilianza shoti hapo. Kuna dada mmoja pale The Place amesema ameona shoti hapo, wakaanza kupiga kelele muda wa saa 7. Wanasema moto umeanza saa 7, lakini taarifa mimi nimeipata muda wa saa 9 ndio nimepigiwa simu nikaambiwa huku kunaungua.
Wito wako nini kwa serikali, unaomba nini kwa nyewe wamama mliopata hasara hapa, hata waangalie kidogo na mikopo nini?
Yaani serikali itusaidie kwa sababu gani? Hapa kwanza tuna mikopo, alafu kwanza tunadaiwa madeni huko juu TRA juu wapi. Wanatudai mbaya kabisa. Si unajua tena lazima watu tunadaiwa hela za watu. Hatujamaliza kulipa madeni yao, wanatudai mpaka sasa hivi hapa tulipo. Unaona? Na biashara ndio hizo zimeteketea. Mimi kwamba nikitoka hapa naenda nyumbani kulala. Sina mahali pa kwenda. Ndio nilikuwa nategemea hapa. Asante.
Nimepigiwa simu saa 9:30, nikaambiwa moto umewaka huko kwenye timba la mama yako.
Sawa. Ukafika.
Nikafika hapa hiyo saa 9 nikakuta moto umeshakuwa mkubwa sana.
Sawa. Na timba ilikuwa kubwa kiasi gani?
Timba ni kubwa.
Na mtaji uliokuwa hapo, labda mkopo na nini, nini serikali ifanye angalau kuweza kupata ahueni?
Mama ana mkopo na ni mtu mzima na miaka 76 amechukua mkopo. Sasa tunaomba serikali tusaidie.
Majina naitwa Vicky Wilson Sonyo. Nimepata taarifa mida saa 8 za usiku. Moto pia ulianza saa 8 za usiku, lakini nasikia baada ya watu kutoa taarifa fire walikuja bila maji. Maana nahisi pia fire angekuja na maji pengine ingeokolewa kitu kidogo. Lakini hamna kilichosalia hapa, watu wamepoteza mabilioni ya pesa. Kama wamama wamepoteza timba zao za mbao na mbao zilikuwa zimejaa, watu wamepoteza vitu vingi sana.
Sorry. Rudia twende.
Kwa majina mimi naitwa Fanuel John Fundi. Mimi ni fundi carpenter. Niko hapa nina workshop. Lakini kwenye mida ya saa 8 nilipata simu ya kunijulisha kwamba maeneo ambayo ni ya kazini kwenu kuna moto unawaka kwenye mabanda yenu ya workshop. Basi ikabidi mimi nichukue usafiri hiyo asubuhi, naishi Murieti. Nikachukua usafiri nikatoka nikaja mpaka hapa Moshono Ohio. Kufika hapa nikakuta moto unawaka wa kutosha, ambapo hata lile banda langu mimi ambalo lilikuwa ni workshop limeshaungua liko chini lote. Na hapo ndani kulikuwa na vifaa, nilikuwa nimehifadhi vifaa vyangu ambavyo nafanyia kazi, mashine zangu ndogo ndogo zote zimeungulia hapo, na pia kwa nje nilikuwa nimeweka furniture za wateja zimeungulia zote hapo. Kwa hiyo hapa nilipo mimi Sina kitu chochote ambacho kimebakia. Na pia na wenzetu ambao wanauza mbao, wote mbao zao zimeshaungua. Hapa tulipo ni zaidi ya watu kama 10. Kwa sababu kuna wafanyabiashara wa mbao, kuna workshop ambazo ni mashine ndogo ndogo ambazo za kulandia mbao, na pia ina maana na mafundi ambao wana workshop pia ambao ni kama pamoja na mimi hapa.
Wewe binafsi umepata hasara kama shilingi ngapi?
Kwa ujumla kwa sasa hivi hatuwezi kutathmini sana kwamba ni kiasi gani, lakini sio chini hata ya milioni hata 100 kwenye mahesabu, yani hapo ukiangalia tu kwa haraka sio chini ya milioni 100 au 200. Asante.
Mmizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na ni kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha. Majira ya saa 9:05 mpaka dakika 8 tulipata taarifa ya tukio la moto wa karakana eneo hili ambapo ni Mushono karibu na Mopao hapa, na kilichokuwa kinaungua ni mbao na vifaa vilivyokuwemo katika hizi karakana. Na baada ya kufika hapa saa 9:17 askari wamefika eneo hili na kuendelea kupambana na moto. Na kilichoonekana ndani ya dakika chache walivyofika wakagundua moto ni mkubwa, kwa maana wangehitaji msaada wa ziada. Na ndipo tukaongeza magari mengine mawili, kwa tukawa na magari matatu hapa yanapambana na moto. Na kwa kuwa moto ulikuwa mkubwa, na kama mnavyoona mazingira yenyewe yameambatana na nyumba, mbele kuna maduka, lakini ukiondoa maduka kuna baa na supermarket na vitu vingine, lakini nyuma kuna nyumba za makazi ya watu, na nyumba za nyuma zilikuwa zishashika moto, kwa ikabidi tugawe gari zingine ziende kule nyuma kwa ajili ya kuzima moto wa nyumba, na umeme, nguzo za umeme zilikuwa zishashika moto zote zinawaka. Bahati nzuri pia, pamoja na kwamba ilikuwa usiku, kuna baadhi ya watu walikuwa wengi wamefika maeneo haya. Mara moja tukawapigia wenzetu polisi, wameweza kufika kwa wakati na wao wakasaidia katika kucontain eneo lilibaki kuwa salama, wazima moto waendelee kupambana na moto katika hali ya utulivu. Hata hivyo, tumefanikiwa kudhibiti moto kwa kiwango cha juu sana, kwa kuwa nyumba zote zimedhibitiwa na moto haujaingia ndani kuleta madhara makubwa. Kwa kilichobaki hasara kubwa ni mbao ambazo zilikuwa zote zimeshika moto, ziko kama paleti 8 hivi, zote zilikuwa zimeshika moto na moto ni mkubwa sana. Hata hivyo, tunamshukuru Mungu tumeweza kukabiliana nao kwa ukamilifu. Changamoto ndogo ambayo imejitokeza ni maji. Maji kwenye hydrant, tunazo hydrant 4 eneo hili, lakini zote zikawa zinatoa maji kwa uchache sana. Tukafanikiwa hydrant moja mita 200 kutoka hapa, iko shuleni, shule ya sekondari Suye pale, tukaunganisha na maji kutoka pale kuja huku kwa ajili ya kupambana na moto, ambayo nayo ilipofika saa 11 ikakata maji. Lakini jitihada zikafanyika kuwasiliana na mamlaka ya maji kuwajulisha kwamba changamoto ya hydrant ziko zina maji machache, na tumeenda mpaka mjini. Hata kule mjini katika hydrant zote za pale mjini zikawa na maji kidogo sana. Kwa tulipowasiliana na mamlaka wakatuelekeza tuende katika eneo lao ambako kuna kisima maalum kwa ajili ya kujaza maji kwao, manake chanzo cha maji kule kiko Sekei. Kwa baada ya saa 12 hivi ndipo tukaanza kuchukua maji Sekei na kuendelea na hatua za kuzima moto. Kwa sasa kilichobaki ni kuendelea na ku contain moto uliokuwa umefika eneo kubwa la develop. Maanake moto umefika kwenye develop stage. Kwa maana sasa tunaelekea kwenye decay. Decay ni kwamba moto sasa hatuwezi kuokoa kingine, zaidi sana ni kuhakikisha tunauzima kabisa, kwa sababu ni mbao, unafahamu miali yake ni mikubwa. Kwa tunaendelea kupunguza joto ili mwisho wa siku tuumalize kabisa.
Asante kamanda.
Nawashukuru sana.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.